Wakenya wameombwa kujisajili kwenye mpango wa matibabu wa bima ya SHA kwani hiyo ndiyo njia pekee ya kupata huduma za matibabu kwa urahisi. Wakizungumza katika eneo la Kehancha, kaunti ya Migori, wakati wa mchango wa kuwawezesha makundi ya madereva wa matatu, katibu wa ulinzi wa jamii na masuala ya wazee Joseph Muntari amewasuta vikali wanaopinga bima ya SHA wakidai haifanyi kazi kwa kusema kuwa hiyo ni njia ya kupoteza Wakenya. Na vilevile katibu Muntari akiomba jamii ya Wakuria kuhakikisha kuwa inaruhusu watoto kwenda shule badala ya kuachilia kufanya vibarua vya kuchimba dhahabu, swala ambalo amesema limechangia idadi kubwa ya watoto kutoendeleza masomo yao.
Sisi ile wazee wanaitwa wainua jamii, siku hizi wanaitwa wazee wa Motai. Au wazee sasa, rais amesema tutawaweka wote katika mradi wa SHA, wawe na ile cover ya afya na pia wao wanapata ile shilingi 2,000 yao. Tumeweka wazee 81,000, 81,000, lakini tunataka kuhakikisha kwamba wale wazee wote wanapewa cash transfer, wameingia katika mradi wa SHA.
Register uende hospitali, hatukuombei ugonjeke. Mgonjwa, ukiwa mgonjwa ndio unaenda, na ukiwa na SHA hata hakuna ugonjwa sasa. Mmenisikiliza? Hiyo ni kitu muhimu sana.
Njia moja tutainua hospitali zetu ni kuregister SHA ili tuweze kupata pesa kutoka kwa national government na sisi kupitia partners. Mimi kitu najua ni kwamba watu wetu wa Kuria na watu wa Migori, kitu priority yangu mimi, kitu yenye nimepeana ni kwamba by 2027 Kehancha Sub County Hospital lazima ikuwe imefika level ile inahitajika. Kama tunaita level 4, ikuwe imefika level 4 ya kisheria.
Na sasa tazamia hili ambapo viongozi wa vyama